Oh yes, tukizungumzia wasanii wa muda mrefu, wasanii au msanii ambaye alikuwepo kwa muda mwingi katika industry, huwezi kumkosa Belle9. Yes, Belle9 leo katika mahojiano Bro, katika kipindi cha Brock 89 ameweza kuongea mengi sana, pia kuulizwa kwa nini alikupo kimya, na ameweza kusema kwamba alikupo kimya kwa sababu ya management nini zilikuwa zinazunguana, na alikuwa na vitu mingi hapa ya kufanya hapa katikati. Kwa hiyo kwa sasa ameweza kurudi upya na anaamua sasa kufanya ule mziki kindakindaki, na anaanza sasa kufanya ule mziki. So amesema mashabiki wake wakae tayari, na amewachia ngoma hii kabla ya kumaliza mwaka ama vipi, na kwenda kwa jina la Maria, na ngoma iko YouTube inafanya poa. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ngoma mpya ya Belle9, just go to the YouTube afu click pale follow nini, utaiona ngoma hii hapa ambayo kafanya poa. Na melody kama ndio vile Belle9 ni mzee wa kuswitch tu, anabadilisha tu rather fulani vile anaimba vile anaimba, lakini nikukumbushe tu Belle9 yeye tayari alishaoa, kwa hiyo yupo kwenye ndoa. Lakini nikukumbushe tu kwamba Belle9 na Lulu Diva ni washikaji ambao kabla Lulu Diva hajaanza mziki alimpata Belle9, na lakini Belle9 ndo alimshauri aende kwa Barnaba nini, ndo yani alimwambia kwamba Barnaba ndo atakuwa suitable, yani kuandikia wewe ndo utakuwa fresh zaidi. Lakini all in all aliuzwa maswali mengi sana kuhusiana pia na Diamond Platnumz kwa sababu ndo walitoka pamoja ama vipi, na akasema ni washikaji tu, mzuka na maisha yanaendelea. Lakini amesema anatamani kufanya ngoma ya Diamond Platnumz muda wowote wakati wowote. Yes, kwa more information usisahau kusubscribe J4TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ciao.
You don't.